Karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani lakini pia nje ya soka Tanzania. Kubwa zaidi nitakuangazia yale ambayo yanahisi usajili wa dirisha kubwa ambalo tayari hadi hivi sasa linaendelea. Simba, Yanga, Azam wamekwisha kutangaza wachezaji wao wapya ndani ya vikosi vyao kuelekea msimu ujao. Jemedari Saidi yeye ameweza kufunguka mengi kuhusu usajili wa beki wa Young Africans Yao Kouassi Attohoula ambaye ametambulishwa ndani ya kikosi hicho. Jemedari amesema nini? Jemedari amesema kuwa Kapombe ameletewa changamoto mpya. Ujio wa Shomari Kibwana na baadaye Juma Shabani ulionekana kama ulikuja kuua utawala wa Shomari Kapombe wa Simba Sport ambaye amekuwa kinara eneo la ulinzi wa pembeni kulia kwa karibu miaka 10 sasa hapa Tanzania kwenye ligi kuu. Wakati anatambulishwa Juma Shabani, ilisemwa mwanajeshi wa Bemba huyo ni zaidi ya mara 100 Shomari Kapombe wa Simba Sport. Misimu miwili baadaye, ripoti ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans aliondoka Nasri Mohamed Nabi, katika ripoti anatamka kwamba eneo la ulinzi wa pembeni kulia linahitaji mtu jadidi. Hii maana yake ndiyo kwamba waliopo wana mchango lakini haukizi haja ama haufikii ule ambao Shomari Kapombe anautoa ndani ya kikosi cha Simba. Ukweli uliosemwa ni kwamba Shomari Kapombe amekuwa kipimo cha mabeki wengi hapa pembeni kulia wanaosajiliwa nchini. Swali linakuwa anamzidi Kapombe? Yao Kouassi Attohoula anakuja kupambana na Mfupa Uliomshinda Juma Shabani, Israel Mwenda, David Kameta Duchu, Othman Chilambo, Kibwana Shomari, Lusajo Mwaikenda na wengine wengi ambao wamecheza ulinzi wa pembeni kulia kwenye ligi kuu. Ni Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa akifunguka na kusema kwamba hii ni changamoto mpya kwa Shomari Kapombe kutokana na uwezo alionao Yao Kouassi Attohoula, beki mpya ndani ya Young Africans, huku akiwataja mabeki wote ambao wamekuwa wakitumikia namba hiyo kwa muda mrefu katika misimu miwili iliyopita na wameshindwa kuondoa ufalme wa Shomari Kapombe ambaye hadi hivi sasa ndiye kinara anayeshikilia namba hiyo kwa ubora mkubwa sana, huku akiongoza kwa kutoa asisti. Ni beki bora katika misimu 10 mfululizo, lakini wamekuja mabeki wengi na wameshindwa kuondoa. Juma Shabani wakati anakuja ndani ya Young Africans ilisemekana huyu sasa atamweka chini Kapombe, na hakika ameshindwa kumshusha Shomari Kapombe kama anavyosema Jemedari Saidi. Nini maoni yako kuhusu usajili huu wa Young Africans? Kama unakuja kuwa changamoto mpya kwa Shomari Kapombe, ina maana Kapombe ndiyo kipimo cha mabeki kuja kupambania nafasi ndani ya kikosi cha timu ambazo wanasajiliwa.